Mnatumia nyinyi. Petero akamwambia, ingelikuwa umeniuliza kwamba huyu mtu mnyonge ambaye alikuwa hawezi kusimama na ameweza kusimama, amesimama vipi? Hilo ningelikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ingelikuwa ni furaha yake akiulizwa huyu mtu amesimama simamaje, kwa sababu alikuwa amekaa na unyonge kwa muda mrefu, lakini kupitia lile jina la Yesu ambalo walikuwa wamelitangaza, yule mtu akaweza kusimama akapata nguvu tena. Basi ikawashangaza wale watu sana, na yule mtu akawa amesimama hapa kando yao, na wao wakiangalia, ni kweli huyu mtu tulikuwa tunamuona tu hapa hakuwa na nguvu, lakini leo amesimama, kumaanisha ni kweli kuna hili jina ambalo linaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakashindwa watawafanya nini? Nataka nisome hiyo 13 vile inasema, usikie vile hilo andiko linasema hapo. Nani amefika? Matendo ya Mitume 4:13. Inaeleza vizuri, very very powerful scripture hapo. 4:13. Story ya Yohana na Petero ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu, walitembea na Yesu tangu zile zama zake ulimwenguni. 13 inasema, wale viongozi na wazee walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa walikuwa watu wa kawaida wasio na elimu, walishangaa sana, wakatambua kwamba hawa watu walikuwa na Yesu. Haleluya. Yaani walikuwa wanajulikana tu ni watu hapa mtaani, hata hawajasoma, si eti wako na elimu, lakini kama mambo makubwa yanaweza fanyika kupitia wao, kupitia hili jina la Yesu, basi ni kweli hao walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuita asubuhi ya leo tukubali mwito wake wa kutembea na yeye, ndio ili hizi habari za Yesu watu wengine ambao hawajamjua Kristo waamini ni kweli kuna hili jina na linafanya. Petero pia pale anaeleza kwamba kwa kuwa hakuna jina lingine chini ya mbingu ambalo tunaweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakafanya maajabu. Wanafunzi wa Yesu wakafanya ishara tofauti tofauti. For they walked in total surrender. Kwamba kila Yesu aliwaambia walikubali na walimpenda kwa mioyo yao yote, wakakubali akawaelekeza, nayo ishara zikaonekana. Hata Petro kuna wakati alikuwa anakanakana kwamba yeye si wa Yesu, akaambiwa wewe boss, hata kutembea kwako, hata kuongea kwako kunaonyesha kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Yes, sisi huyu Yesu anaonekana aje katika maisha yetu? Anaonekana vipi? Leo tumembeba, kesho tumembwaga. Leo tumembeba, kesho tunamwambia pumzika kidogo. Kuna babu pale tunasikia anafanya fasta fasta. Yeye tukienda atamaliza hizi shida zote, na siku moja unaenda ukirudi hivi tayari ushapoa zi. Tunaanza tena kukwambia jamani, shida ilikuwa wapi? Si usimame tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Revelation, Ufunuo wa Yohana 3:15 inakwambia fanya chaguo. Manake vile unaonekana wewe, hu baridi, hu moto. Hu baridi, hu moto. Chagua. Kama wataka kuwa baridi, kuwa baridi zaidi. Na kama unataka kuwa moto, kuwa na moto. Kwa sababu wale ambao wako hapa katikati, Kizungu inasema lukewarm people, kwamba Bwana Mungu wetu mwenyewe anasema atawatapika kwa midomo yake. Hebu imagine vile kitu inasinya mbele za Mungu. Yaani hauna moto. Unajua ukiwa baridi shetani anajua yuko na mtu. Hata Mungu anajua tu huyu yuko baridi ni wa the other side. Unaelewa hiyo? Na kama uko moto, Mungu anajua huyu yuko moto ni wangu. Lakini sasa uko tu hapa. Hujulikani uko huku. Ukiguswa kwa baridi, tukigusa tunasikia kuna kajoto, lakini si moto. Huko kwa baridi tunasikia pia umeanza kupoa, kuna kaubaridi, lakini hauko baridi. Tangaza msimamo, mtu wa Mungu. Tangaza msimamo, ueleweke vyema. Kama unataka kutembea na Mungu, tembea na yeye kabisa, mpende na moyo wako wote na akili zako zote, na akili zako zote, usibakishe hata. Tembea na yeye, halafu uone maajabu ya Mungu. Watu watoe ushuhuda kupitia wewe. Yaani wale wazee walishangaa wakasema, kweli hawa watu hawakuwa wamesoma, hawa watu ni hawa tu wa mtaani, lakini haya wamefanya ni kweli, walitembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kweli walitembea na Yesu. Natamani ushuhuda kama huo kwangu pia upatikane.
Kwamba ni kweli ulitembea na Yesu. Kuna kitu kwa kizungu kinaitwa passion. Si passion tuna passion, yani kuwa na the zeal, kuwa na moto, yani kuwa na tamanio sana na kukaa ama kutembea na Yesu. Hilo ndilo jambo la kwanza. Kama kweli unampenda Mungu, hilo ndilo jambo la kwanza huwa linapimwa. Ile moto iko, ile tamaa iko. Ukiambiwa tuko ushirika, haupendi emergency. Wajua kuna watu wanapenda ku create emergency hata mahali hakuna emergency. Ati unaambiwa leo kuna ushirika. Sasa wewe unaona vile umechoka kazini sana, ni kama hautapatikana. Sasa unakuja na kasikio, unasema mimi leo ni kama nimeshikana. Haleluya! Yaani leo ni kama umeshika na haujashikana. Yaani ni kama ni mfano yani, lakini haujashika. Yaani unatoa excuse ili usiwe katika uwepo wa Mungu. Kweli kuna upendo hapo? Yaani unatoa emergency hata kama mtoto si mgonjwa, ni yaani amesneeze mara moja tu. Hiyo ni sababu tosha, hutapatikana wewe ati mtoto alisneeze. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtoto alifanya nini? Alisneeze. Sasa wewe hautapatikana kwa, yaani wewe sasa ndio hivyo. Hiyo tunaita passion, kwamba hata ule moyo hauna, yaani hata ile kale katamaa kadogo kakutaka, ila tu uwe tu na brethren. Daudi akasema na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Yaani hizi vitu ukitajiwa tajiwa unafaa usikie haya, tunaenda si saa 2 ni mbali, wacha mimi nifike saa 1:30. Inaonyesha ile moto ulio nao. Ndio maana katika Ufunuo wa Yohana 2:5 Mungu mwenyewe anaongea, anasema niko na neno dhidi yenu, kwamba ule upendo mlinipenda nao mwanzo mumeuacha. Amen. Kwamba ule upendo mlionipenda nao mwanzo mumeuacha. Na anasema geukeni murudi tena, munipende vile mlivyonipenda, kwa sababu kama haitakuwa hivyo, kila kinara cha taa nitakitoa mahali pake. Kinara chako kikitolewa utafanya nini? Bila Mungu sisi hatuwezi, rehema zake zinatubeba. Lakini kama anasema yuko na neno dhidi yake, ametuona. Ndiyo maana ametuma huu ujumbe kwamba turejelee tena pale katika upendo wa mwanzo, tumpende na moyo wetu wote, tumpende na mawazo yetu yote, na tutembee na yeye. Haleluya! Sisi ni nani tusisikie neno hilo? Wakati mmoja Musa akawa anaambia wale wana wa Israeli kwamba neno la Bwana limesema kwamba tumekaa sana katika mlima huu, kwamba tumekaa sana mahali hapa, kwamba tuvunje zile kambi, tutembee katika hatua ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia kwamba neno la Bwana linasema kwamba tume mark time sana na kutaka kumfuata. Tunaanza tunarudi nyuma, tunaanza tunarudi nyuma, tunasafiri kidogo, tunaanza kuangalia tulikotoka ni wapi. Mungu anasema asubuhi ya leo tumekaa sana hapo, tusimame na tuende hatua nyingine katika jina la Yesu. Deuteronomy 1:6, Musa anaongea pale, anasema kwamba tumekaa sana kwa huu mlima, ila wakaambiwa vunjeni hizo kambi. Yaani unaambiwa hata kama ni lazima vunja uende huko mbele, kwa sababu ukiangalia yale yaliyo hapa hautaenda pale, na kuna kiwango ambacho hatutafika na Mungu kama tutaendelea kukaa vile tunavyokaa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huwa ni zuri, kwa maana linakuja hivi kama panga ambayo huku inakata huku inakata, kwamba vile linatoka na uchungu mwingi, pia mimi linanikata, napata sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tume mark time sana, si tuamue tumpende tu. Chagua, chagua leo Chagua, chagua leo. Kama tunamchagua Masia jamani, tuvunje hizi kambi twende mbele. Haleluya. Kama kweli tunamchagua Mesia, tuvunje hizi kambi, twende ile sehemu ya mbele, tuanze kusikia Mungu anasema nini, tuache kuambiliwa sasa. Tutembee na Mungu. Unaambiwa Enoch alitembea na Mungu, na hiyo Biblia vile inaeleza, inaanza genealogy kwamba huyu alikuwa babake huyu, naye akakaa miaka hii. Yaani inatuonyesha pia yeye alikuwa na familia, lakini despite hizo zote hazikumfanya asitembee na Mungu, alitembea naye. Sasa hivi so kwa sababu tuna familia, so ziondolewe ndio tuende na Mungu.
Tutakapokuwa, kwa maana tumemchagua yeye. Maana tunaambiwa tukichagua tamaa hizi zinapita, na huu ulimwengu utapita pamoja na tamaa hizi, lakini yule ambaye atapenda Mungu na mambo yake yote ataishi milele. Yaani hata ukiondoka katika macho yetu leo, katika ule ufalme mwingine wewe utaishi. Hauoni ni powerful? Yaani hata leo ukipotea, tukisema Mungu mlaze mlaze mahali pema, yaani katika ulimwengu mwingine wewe utaishi. Amen. That is very powerful. Kwamba tunajua tunaelekea, na tukimpenda yeye na yaliyo yake yote tutakutana. Nataka nimuone Mwokozi kwanza. Sikia hiyo wewe? Yaani unataka umuone Mwokozi kwanza. Hey. Yaani mpaka nasikia tu raha sababu mambo ni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama yeye anasema alituchagua mwanzo, wewe unasikia ametuita kwa kuwa alituchagua na akasema njooni munizalie matunda. Yaani yeye alituita akasema 1 2 3 kujeni munizalie matunda. Mumekuja, mumenifuata, mumeacha yote yenu, nendeni huku nyikani, tafuteni wengine muwafanye kama nyinyi, wale mtawafanya na wao wakuje, endeni nyote sasa. Mahali mtakaribishwa, ombeni na wao. Mkikataliwa, kung'uteni mavumbi mshururue. Haleluya. Si unasikia hiyo? Hiyo iko aje? Kwamba sote tumeitwa tutumike, tuzae matunda. Na yeye watu anakuangalia tu, anakupatia muda, kwa maana rehema zake ni nyingi, na tunaambiwa kila siku ni mpya. Yaani kila siku anakuambia sikia neno sana, sikia kabisa, sikia kabisa, lakini ile siku nitatoa kinara cha taa, hiyo siku ndio utajua kweli ulikuwa umepewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa vunja kingo, nendeni upande wa pili. Kwani mnakaa kwa mlima mmoja aje? Yaani tangu mnijue mumenizalia nini? Sasa wewe unakuja kwangu kila siku ukisema Baba, naomba unifanyie ABCD, lakini wakati ulisema umenipenda mpaka leo miaka yote hiyo umenifanyia nini? Toa kazi yako nione. Toa kazi yako nione. Anasema toa kazi yako nione. Nione ni jambo gani umenifanyia. Iwapo tu moja. Hata kama ni moja basi nisimame nijivunie niseme Kikambala kuna watumishi wangu walisikia neno langu na ninajivunia kwao kwa sababu walisikia na wakaenda wakatafuta tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tusimame na tumpende Mungu. Na haya mambo ya Mungu yanapendeza kwa sababu haichagui, haiangalii kisomo chako, haiangalii umetoka katika boma lililo na mali kiasi gani, haiangalii kwamba uko na ulemavu gani. Yeyote yule anaweza akatumika katika ufalme wa Mungu. Ndiposa Paulo anaongea katika Timotheo wa pili 2:20, anasema katika nyumba kubwa ya baba yangu si eti ni vyombo vya dhahabu na fedha peke yake, kuna hata vya miti na vya udongo. Fungua uone hiyo. Inasema katika hiyo nyumba hata vya miti na vya udongo viko, lakini yule atakayejitenga na kuja ajitakase mbele zangu, huyo mtu atafaa kwa kazi njema. Haleluya. Yule tu atajitenga na ajitakase mbele za Mungu, huyo mtu atafaa kwa kazi njema. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Wakati mmoja akatabiri katika taifa la Israeli, akawaambia kwamba kesho wakati kama huu kwamba unga utakuwa unauzwa kwa shekeli. Kunaye mtu mmoja ambaye ni akida wa mfalme, ambaye mfalme alikuwa anategemea hivi kwake. Hakuamini lile jambo, akamwambia iwapo Mungu angesema atafungua ama atafunga milango ya madirisha, hili jambo lingefanyika kweli? Mfalme akamwambia, mtu wa Mungu Elisha akamwambia, wewe utayaona na macho yako, lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna hawa watu, nataka nikuonyeshe vile watu wanaweza tumika na Mungu. Kukawa kuko na watu wanne wenye ukoma katika lile jiji. Hao watu wakawa wanaambiana wao kwa wao, sisi tumekaa hapa kwa muda mrefu, na tukisema tutaendelea kukaa hapa tutakufa na njaa. Tukisema tutatoka twende kwa jiji, pia huko kuna njaa, pia tutakufa tu.
Twende kwa kambi ya wanajeshi iliyoko hapa, wakitusaidia na kitu cha kula tutakula, wakikataa tutakufa tu. Wafalme wa Pili 7. Haleluya. Sasa walipoenda pale, kumbe Mungu naye alikuwa amefanya wale wanajeshi wasikia vishindo vya majeshi wengine kwamba wanakuja. Sasa wakaondoka, wakawa hawako. Si wale watu wa ukoma wanashangaa, kambi ya jeshi hakuna watu leo. Wakasema hebu tuingie tu bado. Wakaingia, wakakuta ni mafarasi tu na mapunda, vyakula viko tu, yani hakuna wanajeshi. Si wakaanza kukula na kukunywa. Haleluya. Wakatoka wakabeba zingine, wakaenda nazo nyumbani, wakarudi tena, wakachukua tena. Mmoja wao akasema, lakini hivi hatufanyi vizuri, si twende tuambie mfalme haya mambo, yaani watu wakuje wakule wakule. Haleluya. Sawa, wale walipoambiwa nao wakataka kuona kama ni kweli, si nao wakaenda wakaona ni kweli. Na hiyo siku katika hilo lango la Samaria vitu viliuzwa vile ule mtu wa Mungu alikuwa amesema. Na ni hao watu wenye ukoma walitumika kutimiza lile neno. Mtu wa Mungu alisema akaenda. Lakini watu wenye ukoma, wajua watu wenye ukoma walikuwa wanatupwa nje. Yaani hawafai watangamane na watu wengine. Lakini wale watu ambao walikuwa wametengwa, hawa walitumika watimize neno la Mungu. Na kwa kweli kesho yake watu wakasema, ni kweli vile mtu wa Mungu alikuwa amesema kwamba leo masaa kama yale ya jana kwamba unga utauzwa kwa shekeli. Hakika ni kweli. Sipigie Yesu makofi mazuri. Kwa kuwa mtu wa Mungu alisema, na yule akida aliambiwa ataona lakini hatakula. Vitu vilipoanza kuuzwa vile, mfalme akampatia kazi, akamwambia akae katika lango. Akae katika lango. Vile watu wananunua nunua, na yeye anakanyagwa kanyagwa. Akaviona, hakula, manake alikufa. Angalia jinsi watu wa ukoma walivyotumika. Mungu leo anatafuta mtu mwenye ukoma kama yule, mtu mnyonge ambaye alikuwa ametupwa, ambaye alionekana hafai, atimize neno la Mungu huku, nayo Kikambala mzima ijue kweli Yesu yuko, na kwamba yeye Mungu hurejelea neno lake, ahakikishe kwamba limetimia katika watu wake. Yule mtu ambaye alikuwa ni mnyonge, ambaye alikuwa kina Petero walikuwa wanahukumiwa kwa ajili yake, alikuwa ni yeye ambaye ni mnyonge na pia alikuwa ametengwa. Petero akawaambia kwamba hili jiwe mlikuwa mmelidharau enyi waashi, hili jiwe ambalo mlikuwa mmelidharau ndo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Haijalishi umedharauliwa vipi, nafasi na neema iko ya kujikukuta kukuta na kusimama tena, utangaze msimamo wa kuwa moto, utembee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yoshua akasema, mimi nimekata kauli, si mimi peke yangu, mimi na jamii na familia yangu tutasimama na wewe Mungu. Ukituambia A, sisi ni A. Ukiniambia leo fanya A, B, C, D, nitafanya, sitasema niko na akili nyingi. Angalia mtu yule aliambiwa uza mali yako upatie maskini, akaona hii kitu ni ngumu sana, akaona haiwezekani, heri hiyo ufalme ukae. Watu wengine wako na kasumba ya kusema tunapenda mbinguni sana, lakini mwenye mbingu hamumpendi. Utafikaje huko mbinguni? Yaani unapenda mbingu sana, lakini mwenye mbingu haumpendi. Manake hauonyeshi wa commitment, hauonyeshi the passion and the zeal, hauonyeshi kwamba umeacha ya ulimwengu ukampenda yeye pekee. Sasa utafikaje? Na yeye tu ndiyo njia ya kweli na uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kwa sababu ya vile vyeo Mungu amewapa kanisani, ile siku wataambiwa kwamba wewe si chairman tena, kaa chini, tumika chini ya fulani, itakuwa ni mwisho wao wa kanisa, kwa sababu walipenda vyeo kushinda Mungu wa kupeana vyeo. Hiyo siku ndo wanaacha kanisa, wanasema wao ni kama wameona mimi siwezi kuwa chair, wameona siwezi kuwa treasurer. Haleluya. Kwani hiyo treasurer ukitoka kwako, Mungu ametoka kwako wewe? Ukiambiwa si chair tena Pamela leo hii wa youth, utakuwa umetoka kwa Mungu sasa. Si hata ni wakati mzuri wa uende mbele za Mungu, alikubebesha mizigo sana, si ndio? Na hiyo mizigo